For the public consumption. Gen Man is here.
Hii inaitwa akili ya uwekezaji. Rapper Drake ni hivi karibuni tu ilipotiwa kuwa mjengo wake ambao alinunua mwaka 2022 kwa kiasi cha fedha dola milioni 75 kutoka kwa star muziki aitwaye Rob Williams, ya kuwa mjengo huo anauza kwa thamani ya dola milioni 88. Sasa taarifa za sasa according to Houses of Celebs ni kuwa kumbe rapper Drake tangu mwishoni mwa mwaka 2023 tayari alikuwa amekwisha kuongeza listi ya mjengo mwingine wa kifahari, licha kuwa Henny Ranch ambayo inalizunguka eneo zima ama jumba ambalo hii ilikuwa ni 5 star hotel and restaurant iliyopo huko Houston, Texas. Imeelezwa kuwa rapper Drake aliingia mfukoni na kutoa kiasi cha fedha dola milioni 15 pekee kupata eneo hili ranch lenye hekari kubwa zaidi ya 300. Lakini ranch hii ama shamba hili liko na vitu mbalimbali. Ukiachana hiyo resort, kuna viwanja mbalimbali vya kimichezo, mashamba ya maua, swimming pool na vitu vingine tu vya ufahari. Drake alitoa kiasi hicho cha fedha na kuamiliki toka kwa aliyekuwa mmiliki hapo awali aitwaye Doug Bosni pamoja na mke Jennifer. Hawa ni watu wa masuala ya teknolojia wabobezi kabisa, so walinunua mjengo huu miaka ya zamani, yani mwaka 2000, na kisha kufanyia maboresho na katika kipindi chote hicho kutumia kama sehemu ya watu kupata viraji na kupumzika ama kula bata, licha kwamba waliweza kuathirika vibaya sana kibiashara katika kipindi cha COVID-19, lakini haijafahamika kama Drake ataweka nguvu hapa kama ambavyo watu hao walikuwa wakifanya hivyo, yani masuala ya kibiashara kama ambavyo mwanzo palitumika hivyo. So hizi ni picha mbalimbali ambavyo zinaonyesha ukubwa wa eneo husika, namna ambavyo bustani zimeweza kulipendezesha eneo husika, lakini pia ukiacha na mandhari, tazama mijengo hii ambayo ni bungalow ambavyo imeweza kuwa kwenye mpangilio mzuri. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get